My dear sister, hii ni Funguka na Mimi TV na mimi niko tayari kufunguka na wewe mwanamke. Ishara 7 za mwanaume aliyetoka kufanya mapenzi na mwanamke mwingine. Zingatia 6, bango isije kukupa pressure wewe. Ishara ya kwanza, anailinda sana simu yake. Ipo wazi kuwa mwanaume anajitahidi kuficha mawasiliano ya siri yanayoendelea, kwani mara nyingi anapomwacha mchepuko wake huwa hawaachani juu juu. Kuna maongezi wanaongeleshana behind kwa njia ya simu wakiwa mbali. Ishara pili, ratiba yake kubadilika badilika na mipango kuwa mingi sana. Zingatia hii hapa, mwanaume anakuwa ni mtu wa ratiba nyingi mpya, yani anatoka nje ya zile ratiba ambazo umeshamzoea. Anakuwa ni mtu wa viratiba vingi. Kila mara utasikia, oh, nilikuwa kwenye mpira, oh, unajua leo Manchester ilikuwa inacheza, oh, mara nitachelewa kurudi, ama siku, oh, hizi ratiba zangu zimekuwa tight, ubize ni mwingi, mara kimeenda kimerudi. Yes, of course. Ndipo hapo utakuja kugundua kwamba kuna nini kipepo kimeingia. Tatu, kukuonyesha kukujali sana. Yaani kuna namna atakutreat hani wako mpaka utasema dunia nzima kuna mwanaume mmoja tu ambaye ni yeye. Kumbe mwenzako anaficha vihisia vya mashaka, vizawadi utaletewa, wimbo utaimbiwa, kama kubebwa utabebwa, ili mradi tu usishtukie kinachoendelea. 4, anajitetea sana unapomuuliza maswali. Hajiamini, anajishtukia mno. Wanaume tupo hivyo, hasa kwa wanawake ambao hatutaki kuwapoteza. 5, ana hadisi hadisi nyingi siku hiyo. Yaani wanaume tulivyo, hata kama hujazoea kuongea lazima utakuwa na vistori vingi vya kuhadisia na vya kuchekesha, ili mradi tu mwanamke wangu asigundue. Utagundua tu kwa jamaa leo yupo tofauti, mbona amechangamka sana na sio kawaida yake. Ila hautogundua kuwa mwanaume wako ametoka kusafisha lungu lake kwa kamanzi kengine. Chao chao. Sita, kupoteza hamu ya kufanya tendo. Kuna muda ni kutokana na raundi alizotembea, namna alivyomnyandua mwanamke huyo mwingine. Hivyo unajua kuwa mwanaume wako anapokutana na mchepuko anakuwa na miguvu ya kunyandua kuliko anavyokunyandua wewe. Sawa, zingatia hii. Akifanya mapenzi na mwanamke mwingine anakuwa hataki kujionesha duni, na pia anakomalia ile nafasi, pengine asiipate tena, na pengine ni mwanamke ambaye wa matamanio fulani hivi, yani alikuwa anamtamani kinamna fulani hivyo, akifanya anafanya kweli imani kwako, anakuwa hana muda na wewe, si upo tu. 7, alama mwilini, mfano mikwaruzo ya kucha mgongoni, mikononi, sehemu za misuli, alama za midomo shingoni au shavuni ama midomoni, rangi kubaki za lipstick, kung'atwa sehemu za shingo, mabega, mikononi, kifuani. Utakuta alama hizi mwilini mwa mumeo. Kama nilivyokuambia, mwanaume wako unayemjua anapokutana na mchepuko lazima amfikishe kileleni, hivyo anatumia ubunifu mwingi wa kumchezea mpaka anamwagisha ubongo, anakuwa chizi mirembe mchepuko, anaelewa somo. Mwanamke huyo akifikishwa kunako, basi atamng'ata mumeo kumtia na maravu bites, maksudi mikwaruzo mgongoni mwa mumeo. Mapenzi matamu yanakuwa na maandalizi kwanza yenye ubora. Sasa michepuko inajiandaaga na inaandaliwaga balaa vema kuzidi wewe. Hizo ni moja ya ishara tulizoona ni bora kufunguka na wewe. Unaweza kukutana nazo, na ikiwa utazikuta kuwa makini. Pia unaweza kuona mpenzi wako kubadilika kuwa mkali kupitiliza, ujue umepata mbadala wako. Hujabonyeza neno subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Funguka Na Mimi TV, na kuomba bonyeza sasa ili uzidi kukutana na mada tamu za misanuo kama hizi. Mr. D Odi God Living Rodrick wa Funguka Na Mimi TV. Chao chao.